Anaambia Petro, hivi sasa ninakwenda Yerusalemu, nitakufa na baada ya akamwambia hauwezi kufa, akamwambia rudia nyuma yangu shetani. Eske Petro alikuwa shetani ambaye baada ya siku 2 zilizopita alimwambia isi, wewe haufunu, haiko wenjo unasema, lakini baba yangu ndiye anakupa ule ufunuo. Damu na nyama hazikufunuliwa kusema dunia, lakini baba yangu aliye juu ndiye amekupa ufunuo. Kusema hauwezi kuelewa neno la Mungu pasipo ufunuo. Amen, amen. Ndio maana dini nasumbua, dini naweza kufundisha, lakini wakati utafunuliwa utamuelewa Mungu na utaona kama ulipoteza wakati. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba wakati sasa iliwadia, Isaya akaona Kristu anashuka. Isaya 53, anashuka, hana sura ya kupendeza, hakuna angeweza kumtamani. Biblia inasema ya kwamba alikuwa mubaya maumbile, sababu damu ilimkaukia. Shabaha yake ilikuwa nini? Aje aondoe zile dhambi ambazo wewe ulikuwa zimekufunga. Biblia inasema ya kwamba akayachukua masikitiko yetu, akajitwika huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tukapona. Sema amen. Hapa ndipo nataka kuingia katika somo letu sasa. Wakati ufalme wa Mungu tunasoma katika Mathayo sura 6. Yesu hakuja kuleta dini. Yesu alikuja kuleta ufalme wa Mungu ukuwe ndani yako hapa kudunia kama vile mbinguni. Amen, amen. Wakati sisi hatujasikia ile, tutabakia watu wa kusumbuka, tunabakia watu wa dini. Mudini mtu anaweza kufanya dhambi na hata jihukumu, na siku ya Mungu ataingia. Tulikuwa hapa Jumapili ya meza hapa juzi, niliona watu walikuwa humo, lakini kuiangalia bali participe kumeza hakuna, wachache. Sababu gani? Wanaingia lakini dhamiri zinawashitaki, sababu yeye peke iko hapa na najua kama mimi mbinguni siingie, lakini niko na dini yangu juu na mimi siku mimi nakufa basikose bakwenda kilio yangu, na hii ni ole. Sasa wakati Yesu yeye alikuya, Yesu akukuya kukwambia sio utaenda kuishi mbinguni tu. Uh-uh. Alikuja ufalme wa Mungu ukuwe ndani yako hapa duniani. Haleluya! Kama vile mbinguni, kusema magonjwa yako, shida yako, masikitiko yako yote ayachukue yeye. Kupigwa kwake we kwenye ungipigiwaka yakachukue ile mapigo, ndio akasema imekwisha. Sikia nikwambie, wakati ambapo mtu anaamini haiko mtu sawa vile batu wengine. Unaonaka watu ambao wanakuwa kule nje wanafanya kila kitu na vitu vyao vinafanyikiwa, haiko kweli ile? Akiuzisha pombe yake tenda bien, na wengine wanaiba, na wengine wanafanya bumbaraga, na wengine wanafanya kila kitu na wanasikia viko bien. Sababu gani? Mungu ni mwenye haki. Wakati mtu alikosa akamupa amri akasema hivi, kwa jasho utakula. Haiko kweli ile? Napendaka bakwena nini? Amen. Kwa jasho mtakula. Lakini wakati aliita Israeli akabambia hivi, nyiye hamutakuwa sabatu wengine, munakuwa watoto wangu na mtafanya mapenzi yangu. Kusema ile guvernema yake akaitia mubale batu batembeye, haiko sawa dunia, lakini bakwe tofauti na dunia, na wao hawatafanyikiwa katika dunia. Watafanyikiwaje? Kwa neno. Amen.
Akawaambia, ikiwa mtasikiliza sauti yangu. Boye wanakuwa condition. Mudunia hamuna condition. Ukitumika kwa jasho utapata. Haleluya. Lakini kumukristu banakwambia hivi, ikiwa utasikiliza sauti ya Bwana Mungu na kuyafanya maagizo yote ulioagiziwa, njo utabarikiwa. Unasikia kekuko condition? Haiko kweli ile? Sasa wewe hata uombe, hata bakutabirie, hata bafanye nini, hauwezi kufaulu wakati hausimamie katika lile andiko. Amen, amen. Kama hutaki kuelewa, ninataka nikueleweshe hivi. Yesu wakati anakuja hakukamata bashomeri, lakini hakukamata basomi ba mingi. Alikuwa anaenda tu, mtu iko naloa samaki zake anamwita sekuyo nifate. Anaenda na mtu. Na mtu anajua na anapataka juu. Petro alikuwa mvuvi na anajua kila kitu. Lakini wakati Yesu alimwita akamwambia, njoo nitakufanya vile mie minataka. Kusema ukiamini unatangaza vita na shetani. Na inabidi ufanye nini? Ufanye mapenzi ya Mungu. Usidanganyike. Wakati ambapo hatuhubiri injili iliyo hai, tukwambie kama utafute ufalme wa Mungu, utabakia mtu wa masumbuko. Hata utumike, mtenda na wenzako vyako vitahomba. Binaomba juu ya nini? Banaanza kuambia wewe uko na libabe, hauna libabe, ulitoka kumsimama. Mungu atusaidie. Petro, Yesu anaenda. Wakati anaenda, Biblia inasema ya kwamba anaambia wenzake aseme, na mimi nenda kuloba. Anaenda kuloba. Busiku mzima hakupata kitu. Si kweli ile? Si ndio Biblia inasema? Ile samaki ziliendaka wapi? Et pourtant yeye ni mvuvi mwa ile bahari ya Galilaya na bile vile vyombo ndio alikuwa anatumia. Lakini ile siku samaki zilienda wapi? Ilibidi angoje neno, arudie kumsimamo, hapo ndipo afanyikiwe. Maana mafanikio yako iko katika msimamo wako katika Mungu. Sema amen. Ndio maana usisemake walikulogaka, unajiloga peke yako. Labda utanisikia vibaya, lakini najua ninasema. Biblia inasema hivi, Yesu sasa naye sana ataka enda, anabambia. Ukisoma alikuwa na ubiri si kama waandishi na Mafarisayo. Sababu gani? Alikuwa anabambia hawa watu wanafata dini. Hakushambuliaka benye zambi Yesu, hakuna. Lakini alishambulia Mafarisayo na waandishi. Haiko kweli ile? Sababu gani? Wao ndio walikuwa najua kama bataonyesha watu Mungu, lakini badala ya kuwaonyesha Mungu banawaonyesha dini yao, wanaacha wanasahau Mungu. Lakini nataka nikutangazie ya kwamba Yesu alipokuja alikuja kuleta ufalme. Wewe na mimi tuishi ule ufalme hapa chini kama vile juu mbinguni. Haleluya. Petro anamuuliza, sasa Bwana, tuko na kufuata, tutapata nini? Yesu anamwambia mtapata uzima wa milele na mara mia hapa chini. Haiko kweli ile? Sasa kwa nini ile mara mia haiko? Kwa nini? Ni kwa sababu badala ya kuingia katika ufalme tuliingia katika dini. Tukaonyesha watu kama tunaamini, lakini tukikataa neno la Mungu. Leo siku ya Mungu tuko Wakristo, siku ya kwanza na ya pili na ya tatu tunasahau kama tuko Wakristo. Ukienda kukazi unasahau kama unabeba Yesu mzima, lakini siku ya Mungu nakuya aseme muniombee kwanza maungamo nitengeneze mbele niombe. Never. Katika ufalme una katiba yake. Biblia inasema mbinguni hakutaingia kilicho kichafu.
Na neno linasema hivi, wakati mtakuwa wana wa ufalme, wakati ambapo naamini neno na ishara zitafuatana na waaminio. Kwa jina langu mtatoa pepo, mtasema kwa lugha mpya, na chochote muombacho kwa jina la Yesu mtafanya nini? Mtapewa. Sema amen. Kusema kwa kujitafutia hautapata kitu. Maisha yako utabaki unasumbuka. Hata waombaji wakwambie hivi, balisha kutabiria mara ngapi? Na unabeba sadaka, mie balinitiako mikoshi nani? We peke. Mie hivi katika ufalme mimi sijawahi kuona mtu ambaye anaamini Mungu na Mungu asifanye kitu kwake. Hakuna. Nilikuwa nikifundisha wakati mmoja hili somo wiki mbili niko na ubiri. Bibi yangu aba ba mama habasikiaki, atona baambia habasikia. Mimi natoka kunyumba na niambia papa kwetu kuko ndoo. Nikamwambia maraba hii ndoa moya sisikii kama uende. Akasema sasa ndafanya. Nikamwambia usiende, mimi nasikia roho yangu haitiki. Nataka kuambia habari za ufalme. Mwisho niko kule, banamwambia bandugu yake, banakia magari zinakia kunyumba pa twende kundo, ase bwanangu haiko. Mimi ndio niko na watoto lakini sitaenda, nilishatumia. Ase hakuna, hatuwezi kukuacha. Bana mkamata, banaenda. Kumbi kule kwabo kule kulishapitika mambo. Benye banaombaka baliona, banamwambia aseme baba, hapa kwako kutalala mtu, lakini kama utoe kama sadaka kama nini kama balibifanyaka mimi sikukuu. Najua tu kitu ambacho kilitokea. Sabe nzake be balitoka nabo Bukavu balijua vile, bakamwambia hivi, wewe ndio mkubwa, wewe ndio utabakia hapa na bandugu yako, mie tutarudi, wewe utabeba mloko yako kunyumba, kisha narudia siku ya tatu. Siku ya kwanza akaitika, lakini nilimwambia sitoke kunyumba na niko msafari. Wakati ambapo alikuya ilikuwa siku ya kwanza, anaingia mudushe, mtu akaanguka, safari keishia pale. Niko na kwenye nilikuwa kukilima ile saa, nikasikia mbia tu Mungu kitu hiki, niko hapa, niko mwinjili, weye ukamate bibi yangu kunyumba mubebe, uko na haki ya kumubeba, lakini bale batoto niko nabo, nani mwenye anaweza kubaweza kusema ubasaidie nabo bakomale basi na mama. Na kitu cha pili, mimi najua kama ulisemaka lolote tukuombalo kwa jina la Yesu utafanya nini? Utanijibu. Mimi naomba ule mwanamke arudi kwa jina la Yesu. Nikaita, nikabambia hivi, muite ndugu, nikachagula watu watatu. Nikamwita ndugu Ahadi, ni mhubiri mule mkanisa tulikuwa na hubiri naye. Nikaita pastor mmoja, walikuwa watatu. Nikasema mwetunda sikia sauti yake, ataenda muombea atarudi. Nikapata ndugu Ahadi, nikamwambia uko wapi? Akaniambia kweko. Nikamwambia sasa hivi ukimbia yatia bibi yangu mumorge umuombee alamuke. Na se nini? Nikasema ndio, wende tu, hakuna kitu. Wewe usiogope, omba atalamuka. Akaenda akafika. Sasa alifika mle ba mganga se hapana, hakuna mtu mwanaweza ingia mule. Yakasema mimi nimetumwa na bwana yake, muniache niingie. Akaingia, akaomba. Bibi yangu akatikisa hii kidole. Sasa mganga balionana tikisa, angali mzima. Sababu gani? Wakati ambapo tunaamini na tukitembea mu Mungu, tulipewa uwezo, ile uwezo ya kukanyaga nyoka na nge na kila falme za giza. Wakati unajua kama uliitwa ukakuwa mwana wa ufalme, lolote utakaloomba kwa jina la Yesu atafanya nini? Atalitenda. Amen, amen. Ndio maana usiogope. Iko mkoshi.
Kama kukanisa unaweza kuona kuya juu ya mtu. Amen. Ninajua kitu, Mungu ambaye alikuita alikupa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, wa kuomba. Hapana bakuombee, vile ni vya kidini vile. Amen, amen. Utaomba sababu gani? Biblia inasema Yesu alipokufa pazia lilipasuka ili kila mtu amwaminie Kristu awe na access ya kwenda mbele za Mungu, na lolote anaomba, neno linasema ya kwamba Baba analifanya. Ndio maana asubuhi ya leo usisumbuke, kuna mtu aliyechukua yale masikitiko yako. Kristo hana mpaka. Alikuja kwa bambaraga, alikuja kwa bamwizi, akakuja kwa kila mtu. Unajua mwaliona Paulo iko na uwa wa Kristo, angesema huyu mtu kabisa ndio mbaya. Kumi hajui kama kitabu ya nyaraka ya Biblia kipande ndio iko inafanya iko pale. Shetani anaishambulia, lakini wakati mtu anakutana na Yesu anakuita kwa jina lako, neno linasema anakubadilisha, na akikubadilisha anakupa uwezo, hauko mtu wa kawaida. Sema amen. Unajua tunakuwa tukiacha maneno ya Mungu tukifata maneno ya watu, na pale ndipo tunakwamia. Mimi ninajua kama Mungu nimekwisha kumuona akitenda kazi. Mimi sikuwa pastor na sikuitwa pastor, lakini ninafungua makanisa na zina wa pastor, naweza kuhesabia moja mbili, naacha mimi pekee, watu wanakuwa 200, nasema naenda, mnatia mchungaji. Sababu gani? Kila mtu aliitwa lwake, lakini sote umu, wakati unaamini na Mungu anaingia ndani yako, unapaswa kuona matendo makubwa ya Mungu. Unapaswa, ni haki yako. Sababu gani? Yesu aliposema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi. Hapa kuna mambo. Wakati wa kufanya watu wanafunzi, banakuambia usome kwanza, kisha ukisoma umalize teoloji, kisha maliza teoloji tukupatie ukwe fulani. Dini. Masomo ni mzuri, sababu Paulo mwenye alisoma alitikisa ulimwengu wakati alikuwa katika Injili. Ukiangalia vile Paulo alifanya vya mingi kushinda Petro, haiko kweli ile? Yeye ndiye alipata ufunuo wa mataifa. Biblia inasema ya kwamba katika yeye tukapata kuhesabiwa haki. Sasa kazi ya movu ni nini? Wewe ubakie vile mudini yako juu kwa naomba, lakini hautajibiwaka, na kumupa Mungu utukufu kunashindikana. Sababu gani? Hauonaki yako kitu, kisha nawakia tu mtu wa dini. Lakini asubuhi ninataka kutangazia kitu. Yesu anakupatia condition, utafute kwanza ufalme. Katika huu ufalme una katiba yake. Katiba yake ni nini? Ni sheria. Wakati Mungu aliita Israeli aliwaambia hamtakuwa sawa tu wengine. Akabeba Musa juu ya mlima akamupatia maartikle za mbinguni: usiibe, usiue, usizini, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili yako. Tena umpende jirani yako kama nafsi yako. Usizini na mke wa mwenzako, sababu chochote utakacho bakutendee wewe usikitendee, basi kutendee usikitendee mwingine. Akamupa vile vyote. Lakini dini inafanya nini? Inakuacha chini ya vile vyote, lakini nakufanya kuwa mtoto wao, ambapo mnahubiriwa kweli, sababu hiyo kweli ndio inawaweka kuwa huru. Amen, amen. Na Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Uwezo ni mamlaka, ni nguvu, sababu hauwezi kuishi katika dunia swati ukuwe na Mungu, swati ukuwe na shetani.
Sababu dunia asili yake ni shetani, ndiye anadanganya. Ndio maana unaonaka unaweza imba, lakini badala ya kuimba ile kiburi inaendelea kwa ndani yako. Unaweza kuomba lakini majibu haitoke. Sababu gani? Ule fulani hauyamsamehe. Mkatiba sasa ya ufalme, Biblia inasema tunapoomba tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama vile mbinguni. Na pala natia kitu, siwezi kuingilia hivi vyote bandugu. Anasema hivi, unaposamehe wewe, ukimsamehe mwenzako na wewe atakusamehe. Amen, amen. Alafu sasa wakati hausamehe, wakati ambapo katiba hauingie katika katiba ya ufalme, mafanyikio utaipata wapi mama? Sitabakia mtu wa magumu, utabakia mtu mwe dunia kwe nachezea, utabakia mtu ambaye unaona saa vya Mungu ni vya kujikaza. Hakuna vya kujikaza. Haleluya! Binakuyaka automatiki. Shetani ni mubaya. Sikia nikwambie, we mwenye haujui shetani unaweza muogopa. Shetani ni nani? Ni malaika mweko mshomaji, hana kazi, alijua kuasi mbinguni. Biblia inasema wakamtupa, na wakati Yesu alifufuka akamnyang'anya mamlaka, akakupatia weye. Sasa wakati alikupa yeye anafanyaka nini? Anakuya tu anakuonyesha se, si unakumbuka kwa ulijua kuzini wakati fulani, kwanza na fulani alikufanyaka hivi, kwanza anabakilia mubile vitu vya kukudistraire, uko naona kama hauko Mkristu, japo Yesu anasema njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na nini na mizigo, kusema ile mizigo umletee yeye. Amen, amen. Wakati unaileta, Biblia nasema hakuna mtu alikuja kwa Yesu, Yesu akakatala kumsamehe. Ukisoma habari za mwana